Katika kipindi chote cha mwaka jana, hali ya usalama katika mkoa wa Arusha ilizidi kuimarika, ambapo takwimu za uhalifu zilizoripotiwa zilikuwa ni 1963, tofauti na mwaka 2016 ambapo matukio yaliyoripotiwa yalikuwa ni 2817, hivyo kuleta tofauti ya makosa 854 sawa na asilimia 17.9. Udhibiti wa uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha umezidi kuimarika mwaka hadi mwaka. Mfano, takwimu za matukio ya uhalifu mwaka 2016 nazo zilishuka ukilinganishwa na mwaka 2015 ambapo zilishuka kwa asilimia 6.8. Mafanikio haya ya upungufu wa makosa ya kihalifu yametokana na juhudi za kila askari wa jeshi la polisi, ushirikiano na vyombo vingine vya usalama, wadau, ukiwemo pia ninyi wanahabari, pamoja na wananchi ambao walikuwa wanasaidia kuzuia uhalifu kwa namna moja au nyingine. Kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha, tunawapongeza washiriki wote kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha na kutuwezesha kuweza kuendelea kuwa salama katika mwaka 2017. Katika kipindi cha mwaka jana 2017, makosa ya uvunjaji yaliyoripotiwa yalikuwa ni makosa 294 ikilinganishwa na mwaka 2016 ambapo kulikuwa na makosa 604. Hivyo hapo utaona kuna upungufu wa makosa 310. Huku matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu nayo yalipungua kwa kiasi kikubwa toka makosa 86 kwa mwaka 2016 na kushuka hadi kufikia makosa 40 kwa mwaka 2017. Wakati makosa ya kutupa watoto mwaka 2016 yalikuwa 38, kwa mwaka jana yalipungua hadi kufikia makosa 13. Makosa ya mauaji kwa mwaka 2016 yalikuwa 65 na kwa mwaka 2017 yalipungua hadi kufikia makosa 58. Makosa ya wizi wa watoto mwaka 2016 yalikuwa ni 20 na mwaka jana 2017 yalipungua hadi kufikia makosa mawili. Aidha, makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka 2016 yalikuwa 15 na mwaka 2017 yalishuka kwa makosa mawili hadi kufikia makosa 13. Makosa ya wizi wa pikipiki kwa mwaka 2016 yalikuwa ni 63 na mwaka 2017 yalipungua hadi kufikia 53. Makosa ya kupatikana na nyara mwaka 2016 yalikuwa ni 16 na mwaka 2017 yalipungua kwa makosa manne hadi kufikia makosa 12. Hata hivyo, pamoja na udhibiti mkubwa wa makosa hayo ya jinai, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo yalipanda. Mfano, matukio ya kubaka ambayo kwa mwaka 2016 matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 144 na mwaka 2017 yameongezeka makosa matano na kufikia 149, huku makosa ya kulawiti yakiongezeka manne toka 58 mwaka 2016 hadi kufikia 62 kwa mwaka jana wa 2017. Na ndugu wanahabari, kwa upande wa madawa ya kulevya aina ya cocaine, jumla ya gramu 480 zilikamatwa kwa mwaka 2017 pamoja na watuhumiwa 100. Wakati kwa upande wa madawa ya kulevya aina ya bangi, jumla ya kilogramu mia mbili 11 na gramu 760 zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 279, huku kilogramu 317 na gramu 710 za madawa ya kulevya aina ya mirungi zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 175. Kwa jumla ya wakati huo huo, kwa mwaka 2016 jumla ya kilogramu 9.6 za cocaine zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 146. Kwa hiyo utaona hapo kulikuwa na udhibiti kiasi kwamba kiwango cha madawa ya kulevya kimezidi kupungua. Na kwa upande wa madawa ya kulevya aina ya bangi, jumla ya kilogramu 790 zilikamatwa pamoja na watuhumiwa 260, na madawa ya kulevya aina ya mirungi jumla ya kilogramu 889 na gramu 325 yalikamatwa pamoja na watuhumiwa 226 walitiwa mbaroni. Hiyo tunazidi kuendelea kupunguza kasi ya madawa haya ya kulevya, na kikubwa zaidi ni uelimishwaji, na zidi kuelimishwa ikiwa ni pamoja na hususan kule maeneo ya Kisimiru Juu. Tuna mpango mkakati kwa kushirikiana na wenzetu wa kilimo wanaoshughulika na bodi ya pareto kwa ajili ya kuweza kutoa elimu watu waweze kupanda pareto badala ya kupanda bangi ambayo inaonekana matatizo. Kwa upande wa usalama barabarani, tuliendelea kutoa elimu juu ya sheria za usalama barabarani kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari, shule mbalimbali na vituo vya waendesha bodaboda. Katika kipindi cha mwaka 2017 kulikuwa na jumla ya ajali 90. Kati ya hizo ajali 63 zilisababisha vifo na watu 105 walipoteza maisha, huku ajali zilizosababisha majeruhi ni 24 na waliojeruhiwa ni watu 132 na ajali za kawaida zilikuwa 3. Aidha, tozo za notification kwa makosa yaliyokamatwa mwaka 2017 zilikuwa ni shilingi bilioni 3 milioni 825 laki 1 na elfu 80, wakati mwaka 2016 tozo za notification zilikuwa ni bilioni 4 milioni 708 laki 6 na elfu 80. Upungufu huu wa makusanyo yatokanayo na makosa madogo madogo ulitokana na watumiaji wengi wa barabara kufuata sheria za usalama barabarani kwa ushiriki kwa usahihi kutokana na elimu ambayo ilikuwa ikitolewa mashuleni na maeneo mbalimbali hususan kwa waendesha bodaboda. Matukio yaliyosababisha simanzi kwa watu wengi au yaliyovutia hisia. Katika mwaka 2017 sote tunafahamu na ajali mbili kubwa zilizotokea hapa mkoani kwetu, ambapo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2017 eneo la mteremko wa Merera kata ya Rhotia tarafa ya Mburuguru wilaya ya Karatu, gari aina ya Toyota Coaster lenye namba za usajili T 871 BYS mali ya shule ya Lucky Vincent ikiwa imebeba wanafunzi 38, kati yao wanafunzi 35, walimu walikuwa wawili pamoja na dereva, likiwa linasafiri toka mjini Arusha kuelekea wilayani Karatu kwa ajili ya kufanya mitihani ya ujirani mwema, liliacha barabara na kutumbukia kwenye korongo na kusababisha vifo vya watu 35, kati yao wanafunzi wakiwa ni 32 na wanafunzi watatu walijeruhiwa, ambapo sote tunakumbuka waliweza kusafirishwa nje ya nchi na walitibiwa na sasa hivi wanaendelea vizuri. Tukio la pili ni ajali ya ndege iliyotokea tarehe 15 mwezi wa 11 2017 muda wa saa 5 na dakika 40 za asubuhi katika maeneo ya Empakai Crater wilayani Ngorongoro, ndege aina ya Caravan Cessna yenye namba za usajili 5H EGG ilianguka na kusababisha vifo vya watu 11 ambapo ni abiria na rubani wa ndege hiyo. Ndege hiyo ambayo ni mali ya kampuni ya Coastal Travel ilitokea katika uwanja wa Arusha na ilikuwa na safari ya kuelekea katika uwanja mdogo wa Seronera uliopo Serengeti mkoani Mara. Sote tunakumbuka wote waliokuwemo katika hiyo ndege kupoteza maisha. Haya ndio matukio mawili makubwa yaliyovuta hisia za watu mkoani. Kwa ujumla, hali ya mkoa wa Arusha inaendelea kuimarika na tunawapongeza sana wananchi kwa juhudi ambazo wameendelea kutupatia taarifa mbalimbali, na tunawaomba wale wote wenye kupenda kufanya uhalifu, hiyo sio biashara tena, waachane nayo kabisa, kwa sababu mwaka huu wa 2018 tutaendelea kuamulika kuhakikisha kwamba hawapati nafasi ya kufanya uhalifu. Tujigundulie taratibu zingine za kutuwezesha kupata kipato cha halali kisichokuwa na mikwara mikwara ya kufuatwafuatwa. Kwa nini umefanya hivi? Ili tusikufuate, basi tii sheria bila ushuruti. Mwaka wa 2018 bila uhalifu inawezekana kabisa, na sote tukishirikiana kwa pamoja, jiji letu la Arusha litaendelea kuwa Geneva of Africa na kuendelea kuwa kivutio cha utalii ili taifa letu liweze kunufaika kwa mafao yanayotokana na utalii. Asanteni sana.